Mke wangu amemgundua mtu anayemsaidia mwanangu.
Ni nani huyo?
Tanu.
Tano?
Sasa nimegundua kitu. Kuna mtu aliuliwa mtaa wa pili na wachawi, lakini Tano alienda kumfufua.
Baada ya muda mrefu ameanza tena. Sasa wote mchezo tutauchezea njia panda. Njia panda. Gombani. Gombani.
Ndugu yangu, unajua hili jambo lilipofika ni sehemu ya kutumia akili sana. Kwa sasa naomba nikushauri kitu kimoja. Mwanao usimruhusu aje kwako. Najua mke wako atakuja kwako na atakulazimisha kumleta mtoto, ila jitahidi, zingatia kitu kimoja: mchawi mpe akulelee mtoto. Kwa kitendo cha kuthubutu kamleta kwako tena, mtoto utakuwa umemweka sehemu ambayo sio salama. Kwa hiyo zingatia hilo.
Kibangule, unajua imefika mahali nashindwa tena kumwamini yule mganga wako, kwa sababu kila kukicha mambo yangu hayaendi sawa, zaidi yanazidi kuharibika.
Mwakyoma, kwani yule mganga anachokisema si kinaleta matokeo? Mi naona umwamini tu.
Ni kweli kila anachoniambia nakiona, lakini kuna muda naona kabisa kama nimeshikwa akili.
Yule mganga wako anaweza akawa na bifu na baba yangu. Kwa hiyo ameamua kunichezea kidogo akili, nione vitu anavyovifanya na anavyoniambia ni vya kweli. Sasa nikwambie kitu kimoja Kibangule, mimi bora nitafute mganga mwingine.
Kwani alishawahi kukudai pesa hata siku moja?
Hapana.
Sawa, ushauri wangu sio msaafu. Nilipokusaidia panatosha. Palipobaki unaweza ukaendelea mwenyewe.
Kaka Kizigo,
Naam.
hili swala limekuwa gumu. Tusipotuliza akili zetu tutashindwa kulitatua. Kuna ule msemo wanasema, mchawi mpe mtoto akulelee. Tusikubaliane nao hata kidogo. Mimi nina ushauri, huyu mtoto mchukue mpeleke kwa wazazi wake, ili iwe rahisi kumchukua yule mtoto tumpeleke njia panda, ili ukamilisha kafara yetu.
Ama kwa hakika Bwana Vava, wewe ni rafiki yangu wa damu sana, maana tunaendana mpaka kwenye mawazo. Unajua iko ulichokiwaza ndio mimi nimekiwaza tangu jana, na ndio maana unaona nilikuwa naanza upatanishi baina ya mwanangu na mkwe wangu, ili wakipatana kila kitu kiende sawa.
Ndugu yangu, una kitu, ila hakikisha unapopata uongozi usinisahau mimi ndugu yako.
Hilo usijali Bwana Vava, na kuhakikishia nikipata uongozi kila kitu kitaenda sawa, na wewe nitakuzingatia vizuri sana, na vile vile na hapa nitapita katika misingi yote iliyokuwa mema ambayo amepita kiongozi wetu aliyotangulia. Kwa mfano, nitatoa kafara mara mbili kwa mwaka na nitahakikisha kuongeza idadi ya misukule, maana misukule inatusaidia kazi nyingi sana.
Sawa ndugu yangu.
Uchawi raha jamani, uchawi raha, uchawi raha jamani, uchawi raha. Watanzania jama, ndiyo tamaduni zetu. Watanzania jama, ndiyo tamaduni. Kwangwalangwa. Ah. Ode ode,
Karibu. Ha, baba huyo. Shikamoo baba.
marhaba, vipi hali?
Salama jamani, Nasri. Baba, kwanza samani kwa usumbufu, kwa sababu nilikuwa nataka nimalizie kazi hapa nije nimfuate mtoto. Si unajua nyumba yenyewe mwanamke ilikuwa haina, ni kuchafu, kuna mivumbi. Kwa nikasema nikurukutua hapo ndani ili nikileta mtoto asipate hata mafua.
Wala usijali, hiyo mimi ni furaha yangu. Mara nyingi nilikuwa nahuzunika sana kwa kilichotokea, lakini furaha yangu ni kuwaona nyinyi sasa familia imerudi tena.
Ah, asante baba, asante tena sana. Unajua baba, mimi nimeamua tu kumsamehe mtoto wako kwa sababu nadhani ametambua makosa yake. Kwa hiyo nimeona haina haja ya kuendelea kulumbana kwa sababu Nasri anahitaji upendo wa wazazi. Lakini baba, ongee na Mwakyoma kwa sababu wewe ni baba yake. Nadhani wewe ukiongea atakusikia vizuri.
Kwa sababu mimi sipendi tu tunaachana achana. Mtoto wenyewe ni huyo mmoja.
Na siku zote raha ya mtoto ni kupata mapenzi ya baba na mama.
Sawa baba, ila karibu ndani nipike pike upate chochote kitu, at least tumbo lipate joto.
Hilo usijali, mimi hapa ni nyumbani kwangu, na vile vile nimekaa nikiumiza kichwa sana. Mimi siwezi kuingia humu kwenye chumba kimoja tu. Nilitamani siku moja muweze kupata nyumba yenu, mjenge, mwisho wa furaha. Basi hata mimi nikija naweza nikawa na kachumba kangu pembeni nikalala.
Ni kweli baba unavyosema, ila naamini tu yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anampa amtakaye kwa muda atakao yeye. Naamini siku moja na sisi tutapata mji wetu, tutakaa kwa nafasi, na wewe utapata chumba chako, akija baba upate pa kulala, mama akija, hata wageni wengine.
Ni kweli mama, hata mimi mwenyewe nawaombea kwa Mwenyezi Mungu muweze kupata mji wenu. Na lingine mama, nilikuwa na kuomba kipindi hiki muweze kumlisha na kumpa mapenzi mazuri ili anawiri mtoto.
Baba bwana, ili kuhusiana swala la kumlisha Nasri, mimi mama yake tena, yaani Nasri ndiyo ngao yangu, yaani Nasri kama ameshika roho yangu, yaani nitahakikisha mwanangu hivyo namuona kidogo haiko sawa, atakula mpaka akimbie chakula.
Unajua mtoto akiwa mbali na baba na mama yake huwa atakula inakuwa ni shida, kwa sababu watu waliokuwa nao hajawazoea, na vile vile anakosa mapenzi ya wazazi waliomzaa. Hivyo jitahidi sana mama anawiri, eh?
Baba, kwa hilo ondoa shaka, yaani hapa chakula ng'ari ng'ari, atakula mpaka akimbie chakula.
Vizuri sana.
Haya baba, msalimie mama.
Haya.
Oh, amenuna mwanangu jamani.
Ila anakimbia kubeba mtoto. Sasa kutoka kuna nini? Au kwa na mabomu ya nyuklia? Dada. Dada. Kwema.
Ah, kwema. Haya, vipi wewe?
Yaani nauliza huko nyumbani kwako ulikotoka kwema? Kwa maana nimekutana na mume wako kambebelea mtoto begani, utasema unakimbiza mwenge vile.
Unasemaje?
Nimekutana naye huko kambeba mtoto begani, yani wako nginja nginja hivi tu. Sasa ndio maana nakuuliza kwema dada?
Eh, kwema, kwema.
Dada. Ah, mbona hawaeleweki? Baba yuko lelele, mama lelelele, mtoto lelelele. Ah, hii familia imenishinda mimi.
Lia sana.
Tutalia sana sana, tutalia sana. Ya Rabbana, ya Rabbana, turekebishe duniani, turekebishaneni